Itakuwa ni wivu wangu tu. Natakiwa nitulie kama sitaki kupoteza kila kitu.
Neli, ilikuwa nikwambie, lakini mimi sikutegemea kuweza kupata taarifa hizi za uhamisho leo hii. Kwa hiyo niwie radhi sana.
Umeamua kuomba uhamisho haraka Razaki. Alafu unaniambia ukutegemea kupata majibu ya haraka. Wewe si uongo rafiki yangu? Imekuwa muda gani tangu urudi kazini? Tumekaa pamoja, tumekula na kupakua pamoja.
Ndio. Nilimzoea sana kiukweli. Yaani nitamisi sana. Ndio hivyo tu anaondoka.
Umemisi sana? Amekuwa mmeo. Yaani mimi mmeo niko hapa unashindwa kunimisi.
Nikumisi? Nakuona kila siku. Hapa penye tunakutamani hata nikuazimishe.
Unasemaje?
Kusema kweli Laza, nitakumisi sana. Maana nilikuwa nimekuzoea sana.
Hata mimi nitapamisi hasa hapa kazini. Maana nilikuwa nimeshapazoea. Nitafanyaje na ndo maisha sasa.
Ngoja nianze ofisini kwa Madam Maya, maana anawahi sana kuingia ofisini.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini
Samanini jamani, sikujua kama hapa ofisini kuna watu. Same madam.
Shit. Tumeshagundulika. Hii sio nzuri kabisa. Umeona sasa Neli?
Kwa hiyo unataka kunilaumu mimi, si ndio? Nakuuliza, unataka kunilaumu mimi?
Hapana, Ni kwamba
Hapana nini? Eh? Kwamba tunatakiwa kuwa makini, si ndio? Ili tusije tukakamatwa kwa kuhofia kuharibu heshima yako, si ndio?
Neli.
Tuishie hapa Maya. Is enough. Hii ndio sababu.
Jamani, jamani, jamani. Jamani. Hey, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Madam Maya na Neli. Hey. Sikutegemea kabisa. Yaani kukutana na mambo haya asubuhi asubuhi, hakuja kucha hata vizuri. Lakini wale wanaonekana kama vile wamegombana wale. Yaani ningejua mapema ningewahi nikawasikiliza mwanzo hadi mwisho, sio hata mgombania nini. Lakini mambo mengine hayanihusu. Mariam, nifanye usafi, nifanye kilichonileta mie.
Habari za asubuhi Mariam.
Salama madam. Samahani. Nilikuwa naomba kama dakika 5 hivi nimalize kufanya usafi madam, maana bado sijamaliza.
Usijali Mariam, unaweza kuendelea tu. Usijali.
Aya, sawa. Kimeumana huko. Hey.
Sitokuacha unifanye chombo chako cha starehe Maya. Itakufanya unipigie magoti na kunitaka mwenyewe. Muda wa kukukimbiza umeisha.
Unajua siamini kabisa kama Razaki anaondoka.
Hata mimi. Inaonekana Razaki alirudi ofisini kuja kuomba tu uhamisho. Naona ukirudi ofisini na wewe utaonekana mgeni, maana kuna wageni kibao.
Na sijui kwa nini tulisahau kumuuliza Nelly kuwa anahamia wapi.
Itakuwa kwao huko huko.
Haya bana. Simeamua kuondoka, nendeni.
Ndivyo ilivyo Alvin. Kwenye maisha kuna wakati inabidi uache watu wengine wapite ili watu wengine wapate nafasi. Sio kuwaweka tu watu, kwa sababu watu wengine ni kama magugu. Badala ya kufanya umee, wanaendelea kukunyonya na kujikondea.
Unaniita mimi magugu au?
Kwa nini nilichokisema unakilinganisha na wewe?
Kwa sababu unaondoka ofisini kwa ajili yangu. Mimi huyo ndo niliyekuwa nakunyanyasa, kukutukana na kukudhalilisha na kukunyonya.
Ukifikiria hivyo ni kweli. Kuna watu inabidi waondoke kwenye maisha yako ili uweze kupiga hatua. Kwa mfano mimi nikiendelea kukaa hapa, hata ukiniangalia au kunipa tu tabasamu, naweza kujipa matumaini. Labda kweli unataka kunipa nafasi. Kumbe hakuna. Unajua ili mimi nipone, basi inabidi mmoja wetu kati yetu aondoke na aende mbali. Na mimi nimeamua kuondoka Alvin, kwa sababu anahitaji kupona hapa sio wewe, ni mimi.
Naona ameamua kweli kweli.
Good morning guys.
Morning.
Razaki, nimesalimia.
Morning.
Jamani, yani mnapenda mpaka tusukumane. Haya, nilivyoondoka jana kuna kitu gani ambacho kimejili?
Umeondoka kibarua chako umemwachia nani?
Jamani, sio mbaya kama mkiniambia kilichojili. Hata mpira una live record.
Kwa hiyo wataka kutufanya sisi redio mbao zako, si ndio?
Mbona mnapenda kufanya mambo kwa magumu eh? Kuniambia yani kilichotokea jana ni hiki na hiki na hiki. Kwani kuna ubaya gani hapo lakini?
Sasa huo ndio unaitwa umbea, na sisi hapo hatuhusiki kabisa.
Jamani, mbona mnakuwa na roho mbaya kiasi hiki? Mbona mimi nawapaga mrejesho lakini?
Usitusumbue. Usingeondoka kama ungekuwa unahitaji kujua kila kitu kinachoendelea hapa.
Sikutaka, lakini ndio hivyo nilipata dharura. Ikabidi niondoke. Hakuna mtu ambaye aliniulizia?
Hakuna.
Umesikia? Haya, tuache sasa sisi tufanye kazi.
Siamini kama mna mtu ananimisi nikiondoka. Sema tu mnajifanya wanafiki nikiwepo.
Kama itakufanya ulale kwa amani, sisi tuseme nini?
Ndio madam, umeniita?
Sidhani kuwa wakati huu ndio unamaliza kazi zako Mariam.
Ndio madam. Kuna vifaa vingine vimeitwa ofisini vya usafi, ndio nilikuwa niko na vipanga store.
Sawa. Mariam, kuhusu ulichokisikia na kukiona hapa asubuhi ofisini kwangu, naomba ibaki kuwa siri yetu au ibakie kuwa moyoni mwako, kwa sababu sitaki mtu yoyote aisikie hii, la sivyo tutaonana wabaya.
Usiwe na wasiwasi madam. Najua mna sababu ya kuweka mambo yenu siri. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kuongelea mambo yasiyonihusu. Kuwa na amani tu.
Vizuri. Sidhani kama itakuwa ni nzuri mimi na wewe tukigombana, kwa sababu mimi ndio nilikuwa upande wako siku zote ulipokuwa unapata matatizo. Nilikuwa nakuliwaza.
Siwezi kusahau madam.
Haya, nenda kaendelee na kazi zako.
Sawa.
Nisamehe sana Neli. Sikuwa na lengo kuficha kuhusu uhamisho, ila nilikuwa nakosa tu timing ya kukwambia. Nilikuwa naenda kukwambia ukweli. Tangu kifo cha mama, afya ya babangu inadhorota sana. Wameishi kwa muda mrefu pamoja, na kifo cha mama kilikuja kama mshtuko kwa babangu, na mpaka sasa haamini kama ameondoka. Hivyo nampiga sana afya yake, na upweke ndo kabisa. Hivyo ndo maana nimeamua kurudi ili niwe karibu naye.
Pole sana kaka.
Asante.
Na sasa yuko na nani?
Yupo na mchumba wangu Zuu.
Zuu? Kumbe Zuu alikimbilia huko?
Ukweli ni kwamba tulitofautiana na kila mtu alikwenda kivyake. Lakini aliporudi na kuniambia kuwa na mimba yangu, tulikaa na kuyazungumza tukayamaliza. Hivyo nikirudi nitakwenda kufunga naye ndoa.
Umeona sasa? Kumbe ulikuwa na mambo mengi tu ulikuwa unanificha.
Kama nilivyokuambia Neli, nilikuwa nikwambie, ila tu nilikuwa nakosa muda mwafaka. Na kwa bahati mbaya, kila tukiwa pamoja nilikuwa nikisahau.
Basi ishi mshikaji wangu. Pole sana kwa matatizo.
Lakini pia hongera kwa harusi.
Asante. Kiukweli nitapamisi sana hapa.
Nilijua ungefurahi kwa sababu ungekuwa mbali na Ana.
Zaidi ya fujo za Ana, wengine nitawamisi.
Ehe. Amesemaje kwani Ana?
Hajasema kitu. Ni maajabu.
Kweli kweli. Labda kama uko move on.
Labda.
Sikujua kama kujua siri za watu ni hatari kiasi hiki. Kumbe ndio maana watu wanauliwa hivi hivi, eh? Ameushtua moyo wangu. Lakini kwa nini anitishia afu anatabasamu?
Umesikia siri ya nani?
Kidogo nitoe moyo Ana.
Niambie. Umesikia siri ya nani anakutishia? Ni hapo ofisini?
Hapana.
Usinidanganye. Nimesikia kwa masikio yangu mwenyewe.
Kama umesikia kila kitu, haina haja ya kukwambia. Maana nikisema tu na kwenda na moto. Na kitu kingine, sio ofisini.
Kama sio hapo ofisini, si uniambie basi.
Ana, natamani kuongea, lakini hapa nilipo hata uniweke kisu siwezi kukwambia, kwa sababu maisha yangu bado nayataka ndugu yangu.
Najua unavyojisikia kwa sababu hata mimi nina kiungulia bara, yani kinanitesa.
Kiungulia cha nini?
We koma wewe, kila mtu afe na chake.
Yaani wewe huyo na umbea wako na bado haujalisema. Ehe, kweli umekabwa pabaya.
We acha tu ndugu yangu.
Nashangaa kwa nini bado nasikia maumivu wakati daktari amesema uko sawa kabisa.
Jamani. Sasa mimi nitajuaje?
Basi turudi hospitali, labda kuna tatizo.
Ndo kwanza nimetoka hospitali leo leo sasa hivi. Unataka nirudishe tena hospitali? Mimi nahisi labda itakuwa kwa sababu sijaukanyagia kwa muda mrefu ndo maana inakuwa nasikia maumivu hivyo.
Alvin, wewe sio daktari. Twende tu hospitali.
Mbona unakuwa mbishi sana epi? Wewe nimeshakwambia mimi nitakuwa sawa baada ya siku kadhaa tu hapa.
Unajua sikuelewi kabisa Alvin.
Aha, haya, unielewi nini? Umechoka kunihudumia au?
Unamaanisha nini nimechoka kukuhudumia?
Kwa sababu unaonekana umechoka sana kukaa hapa na unataka kunikimbia. Labda kuumwa kwangu huku kuna kuzuia mipango yako.
Yaani Alvin, wewe ni mtu wa ajabu sana. Mimi nahofia kuhusu afya yako, lakini wewe sijui hata unawaza nini.
Nimeshakwambia hivi, itakuwa sawa baada ya siku mbili tatu. Lakini wewe hutaki kunielewa. Umekomaa tu unataka kunirudisha hospitali. Yaani hiyo inaonyesha kabisa wazi wewe umeshanichoka. Unataka kuondoka zako kaendelea na mipango yako, mimi nitelekeze.
Jamani Alvin, mimi nahofia tu kuhusu afya yako, lakini wewe upo unanielewa vibaya. Kama unasikia maumivu, basi twende ukatibiwe. Lakini sawa, tutasubiria hizo siku mbili tatu, tuone kama hali itabadilika. Isipobadilika basi tutarudi tena hospitali.
Kwa hiyo uondoke?
Jamani, nitaondokaje na kukuacha unaumwa? Mimi sina roho mbaya kiasi hicho. Basi mimi naenda kuandaa chakula.
Sawa.
Umefuata nini hapa?
Neli, tuko ofisini, unauliza swali gani hilo?
Oh. Nilisahau kama ni bosi. Unaweza kuingia ofisi yoyote ile pasipo hata mwenye ofisi kuwepo. Aha. Niambie nikusaidie nini?
Jamani Neli, kwani unakuwa hivyo lakini? Eh? Okay. Nimekuja kukwambia kuwa usiwe na wasiwasi. Nimeshaongea na Mariam na hatosema chochote.
Sio mimi niliyekuwa na wasiwasi Maya. Ni wewe hapo. Kama umeshajiridhisha na ulichokuwa unakitaka, unaweza kuniacha nikaendelea na kazi zangu.
Jamani Neli, kwani unashindwa kuwa mwelewa lakini? Eh? Unadhani watu wakijua kuhusu mahusiano yangu watanichukuliaje mimi? Watanichukuliaje? Sitapunguza heshima yangu hapa ofisini.
Basi unaona mimi sio hadhi yako kiasi kwamba unaona aibu kunitambulisha mbele za watu.
Unajua hii sio kweli Neli. Naogopa itakuwaje kama watu wote wakijua, alafu ipo siku tukaachana. Itakuwa ni aibu kweli yani.
Ha, kumbe uko kwenye mahusiano na mimi lakini bado unapanga na siku ya kuachana. Oh, wow. Wow, Maya. Umenishangaza.
Neli.
Unajua Maya, nilikuwa sitaki kitu kingine kutoka kwako. Ufiche mahusiano yetu kazini, nilikuwa sawa. Lakini nilichokuwa nahitaji kutoka kwako ni muda wako tu, hata uwe mdogo kiasi gani, wa kuwa na wewe kama mpenzi wangu. Lakini umeshindwa kunipatia.
Lakini nilikwambia unakuja nyumbani kwangu. Na jana nimekusubiri sana Neli, haujaja.
Kama uliona nachomaanisha Maya, unaweza kwenda. Kwa sababu inaonekana mimi na wewe tuongee lugha moja.
Sawa Neli. Naona umeshafanya maamuzi ya kuachana na mimi. Na sitokaa nikae nikubembeleze tena wewe. Nitakupatia unachokihitaji. Tumeishia hapa.
Kumbe leo kuna mambo mazuri na hata mjaniambia kweli.
Mambo yapi hayo tena?
Siku ni sherehe ya utambulisho. Eh? Yaani hizi ndio update nilikuwa nazitaka. Lakini hata mkuniambie jamani, eh? Au mko mtaka mnifanyie surprise, yani kama ndio mnishirie sasa.
Sisi tulijua unajua.
Sasa mimi nitajua jana sikuwepo lakini, eh? Na kwenye group hajatangaza.
Haijatangazwa kwa sababu wote jana tulikuwepo wakati maelekezo yanatolewa.
Kwa mimi nilikuwa hapa kimeujiza, si ndio hivyo?
Usinitolee mapovu yako. Sikukutuma mimi uondoke.
Lazaki, naomba tusalibiane mudi. Yaani baada kuna mankuli alafu unataka kuniharibia mudi. Hey, oho. Nisubiri bia za ofa mimi.
Nilikuwa mjinga sana kumwamini. Angalau nimeshtuka bado mapema. Kama alitegemea mimi nitalia kwa sababu yake, basi amekwama. Mimi ndio Maya bwana.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady. Hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo, hata dhoruba hawezi kum.